Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunawakaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi ya leo, na tukiwa tumejaliwa kukutana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, na tutazungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na eneo lake la jimbo lake, lakini tukiangazia maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara. Nikukaribisha sana, langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Karibu kwenye kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi ya leo. Naam, Mheshimiwa, karibu sana kwenye kipindi hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunakukaribisha sana kuja kwenye studio zetu za Mtwara Online TV na ushiriki nasi kwenye kipindi cha Morning Kuchele.
Asante sana na niwapongezeni kwa kituo kizuri, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza na kumbuka ulinishirikisha tukiwa bungeni kwamba una ujenzi wa kituo.
Ndio.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana.
Tunatarajia makubwa zaidi kwenye Mtwara Online TV.
Mimi nashukuru sana na tunawashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi, kwa sababu bila nyinyi pia hatuwezi kufika hapa.
Tuko pamoja.
Kikubwa zaidi tunazungumza Mheshimiwa, Nanyamba Kuchele au Kunicha?
Nanyamba Kuchele.
Kuchele. Na pengine tunapozungumzia Nanyamba mpaka sasa hivi maendeleo yakoje kupitia miaka hii miwili baada ya kuchaguliwa tena kuwa mbunge wa jimbo la Nanyamba?
Kupitia miaka miwili, mimi ninapozungumzia maendeleo na Nanyamba nazungumzia kwa ujumla, kwa sababu ile jimbo ndo tumeanza mwaka 2015 na kuna miradi mingine ambayo tulianza katika kipindi cha nyuma ambacho bado tunaendelea nayo.
Ndio.
Lakini kwa jumla kwa sekta zote tunakwenda vizuri. Nikianza na sekta ya afya, sasa hivi tuna ujenzi wa kituo cha afya kipya cha Kitaya baada ya kukamilisha vile vitatu vya awali cha Dinyecha, Majengo na Kiromba. Sasa hivi tuna ujenzi wa kituo cha afya kule Kitaya ambacho nacho tunaendelea vizuri. Tulipewa fedha za tozo milioni 500 na ujenzi unaendelea vizuri. Lakini vile vile tunaendelea na ujenzi wa hospitali yetu ya halmashauri pale Pachani na ujenzi unaendelea vizuri. Tumeongeza wodi na majengo mengine bado yanaendelea kujengwa pale katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Nanyamba. Lakini kwenye sekta ya maji tuna miradi ambayo tunaendelea nayo baada ya kukamilisha ule mradi wa Ngonja. Sasa hivi chanzo kile kile cha Ngonja tuna mradi mpya ambao utaanza kutekelezwa hivi karibuni. Tunatoa maji Ngonja kupeleka Kitaya, kupeleka kijiji cha Kihamba na Dindwa, na kwa sababu maeneo hayo bado kuna shida ya maji na chanzo kile kina maji mengi. Lakini vile vile tuna mradi mwingine tutatoa maji pale Njengwa kupeleka Njengwa sokoni na Njengwa shuleni, lakini vile vile na pale katika kituo chetu cha afya Majengo. Lakini si hivyo tu, tuna mradi wa ule mkubwa ambao tulikuwa tunazungumza siku zote, mradi wa Makonde. Mradi wa Makonde kwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais amethubutu sasa kutenga fedha bilioni 101 bila VAT, na ukiondoa VAT inakuwa bilioni 84 kwa ajili ya, niseme ni ujenzi mpya kwa sababu sio ukarabati, wa mradi wa Makonde kwa kutumia chanzo cha Mitema. Mradi huu ni mkubwa, utanufaisha halmashauri kama nne hivi: halmashauri ya mji wa Newala, halmashauri ya wilaya ya Newala, Tandahimba na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Na kwa Nanyamba tutapata maji kwa kupitia maeneo mawili. Kwanza kuna line itatoka Nanda, na kuna unaelewa yale maeneo ya Kitangari, Nanda mpaka kijiji cha Chikunda, alafu yatajengwa matenki makubwa kijiji cha Nyundo na kusambaza kata ya Nyundo, Nitekela, Hinju, Njengwa na Mnima. Lakini vile vile itafika mpaka Nanyamba mjini. Lakini kuna tenki lingine litajengwa Kitama, tenki kubwa la kupelekwa Chikwaya, Kibaoni, Kibaoni Chikwaya na kuingia Nanyamba. Kwa hiyo tunatarajia kwanza kuongeza idadi upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Nanyamba, lakini vijiji vingi sasa vitakuwa covered na vitakuwa vinahudumiwa na mradi huu. Lakini vile vile mradi wetu wa Mnyawi sasa hatutakuwa na pressure kubwa, kwa sababu maji ya kule sasa yatakuwa supply, yatapeleka katika vijiji vya maeneo yale, kwa sababu Nanyamba sasa itakuwa na chanzo kile cha Mitema. Lakini kuna mradi mwingine tuliuzindua hivi karibuni kutoka Nanyamba mjini, chanzo cha Misima Vifupi pale pale Nanyamba. Lakini na huu wa Mnyawi sasa itakuwa tuna vyanzo vitatu ambavyo vitakuwa vinapeleka maji Nanyamba. Kwa hiyo ni matumaini yetu sasa mradi huu utakuwa mkombozi kwa mji wa Nanyamba, lakini na vijiji vyake Vile ambavyo nimevitaja, na kwa kata ambazo kwa sasa kuna hali ngumu sana ya maji. Unapozungumzia Mnima, unapozungumzia Nchengwa, Hinju na Nitekela, kata hizi zina tatizo kubwa sana la maji. Kwa hiyo tunakwenda kutekeleza mradi ambao utatoa majibu ya changamoto ya muda mrefu ya tatizo la maji katika eneo letu. Lakini vile vile mradi wa REA tunaendelea nao. Juzi ulichukua ushahidi tuliwasha pale Njengwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyemaliza muda wake, na sasa hivi wapo eneo la Namtumbuka na Chawi wanasambaza nguzo. Ni matarajio yetu kwamba vijiji vyote 53 ambavyo havijapata umeme vitapata umeme. Lakini kwenye miundombinu tunaendelea na ujenzi wa barabara, na nilisema pale mwanzoni kuna miradi ambayo tunaendelea nayo, ule mradi wa kuweka barabara ya lami ambayo kutoka Nitekela kwenda Niyumba, mkandarasi yupo, wakandarasi wawili wapo site na wanakamilisha huo mradi. Lakini na barabara za zingine za vijijini karibu zote zimeshachongwa, na yale maeneo ambao wananchi walikuwa jitihada zao walitengeneza barabara ambazo zijaingia kwenye mfumo wetu, basi yule meneja wetu wa TARURA amepeleka mitambo kwenda kusupport ile nguvu za wananchi ambazo zimetumika.
Naam, pengine mheshimiwa, bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2022 2023 imeaksi vipi maisha ya wananchi wa jimbo la Nanyamba?
Bajeti hii kwanza, kitu kikubwa bajeti hii ni kama ilivyowasilishwa na waziri pale, inakuja kujibu matatizo mengi sana ya wananchi wa kipato cha chini wa vijijini. Napozungumzia hivyo, kwa mfano kwenye bajeti ya kilimo, kwa sababu Watanzania wengi wameajiriwa sekta ya kilimo. Bajeti ya 2021 2022 ilikuwa takriban bilioni 200 kama 50 hivi. Lakini kwa sababu serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo, ile bajeti sasa hivi imeongezeka inafika karibu bilioni 900 na ushee. Unaona, na fedha nyingine ambazo zinatoka kwa wahisani mbalimbali inafika kama trilioni 1. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni bajeti ambayo, na huko ndani kuna vitu vingi. Kwanza kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo. Umeona juzi wakati Mheshimiwa Rais yuko Mbeya amezindua huo mpango, na utaona kabisa tofauti ya bei. Bei ya pembejeo, yani mbolea ambayo haina mfuko wa mbolea ambao una ruzuku na ule hauna ruzuku, tofauti ni kubwa sana. Hiyo yote ni katika kumsaidia mkulima wa kawaida ili aweze kupata zile pembejeo kwa wakati na kwa bei ambayo ataimudu, na kwa hivyo kuongeza uzalishaji. Lakini si hivyo tu, bajeti hii bado imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya sekta ya kijamii, na tunazungumzia elimu. Umeona pale kwamba bajeti hii hasa elimu bila ada haishii kidato cha 4 tu, elimu bila ada ni mpaka kidato cha 6. Hapa lengo lake ni kuongeza idadi ya watoto ambao walikuwa hawapati elimu kwa sababu ya vikwazo kama ya ada. Kwa hiyo tulianza na darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, na bajeti hii sasa mama ameamua kwamba ifike mpaka kidato cha 6. Lakini vile vile fedha nyingi zinakwenda katika shule zetu kwa ajili ya ruzuku za uendeshaji wa shule, capitation grant, lakini zimetengwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule. Kuna mradi mkubwa kwa shule za msingi kuboresha miundombinu ya shule ya msingi, na kuna fedha za SEQUIP ambazo tunajenga sekondari kwa zile kata ambazo hazina sekondari. Kule kwangu mwaka jana tulianza na Mtumbuka, fedha takriban milioni 600 zilitengwa na tuliletewa milioni 470, bado 470, na majengo yanakaribia kukamilika, na mwakani ile shule itafunguliwa. Na kwenye bajeti ya mwaka huu zimetengwa fedha kiasi hicho hicho kwa ajili ya kata ya Mtiniko, na kule kwangu tuna kata 5 ambazo zilikuwa hazina shule za kata. Kwa hiyo chini ya mpango wa SEQUIP kata hizo zote tunajenga shule za sekondari. Kwa hiyo bajeti hii inakuja kulenga matatizo yale ya mwananchi wa kawaida. Kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya barabara vijijini. Wakala wetu wa barabara vijijini TARURA imetengwa fedha za kutosha. Unajua zamani walikuwa na changamoto ya kibajeti, lakini ile imeshapata ufumbuzi.
Kwa zile barabara kutoka vijijini kwenda kwenye barabara za mjini, barabara ambazo mkulima anachukua mzigo wake kupeleka sokoni, zote zitakarabatiwa.
Naam, pengine mheshimiwa, kwamba umekuwa na kiu kiasi gani kuona Nanyamba inabadilika na pengine ndani ya 2021 2025, kipi kikubwa ambacho unafikiri kikifanyika kwako utasema kitaacha legacy kubwa sana katika jimbo la Nanyamba?
Kwanza kuna miradi miwili ambayo ikitekelezwa hiyo sio kuacha legacy tu, lakini itabadilisha hata na maisha ya wananchi wa Nanyamba. Kwanza ni utekelezaji ule wa mradi wetu mkubwa TACTIC. Huu ni mradi ambao utaleta mabadiliko makubwa, kwanza miundombinu ya pale mjini, lakini hata na shughuli za kipato kwa wananchi. Tunapozungumzia kwa mradi wa TACTIC, unakusudia kujenga barabara za kilomita 20 pale mjini na kufunga taa za barabarani. Tutakuwa tutajenga soko la kisasa na kituo cha mabasi cha kisasa, dampo, lakini na kituo cha uzalishaji mali. Kwa hiyo kule kwenye kituo cha uzalishaji mali kuna vijana na wanawake watapata ajira, lakini hata kule kwenye kituo chetu kipya cha mabasi kutakuwa na sehemu ya biashara ambayo vijana wengi wa machinga watapata sehemu ambazo watafanya biashara. Lakini mradi mwingine mkubwa, kitu kingine ambacho nataka kitekelezwe ni mradi wetu mpya wa umwagiliaji ambao tumepata fedha kutoka benki ya Badea, na mwaka huu tutaanza na usanifu ule mradi wa Arusha chini Ngonja. Ni mradi ambao ni eneo ambalo linafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, na kilimo cha umwagiliaji ndio chenye uhakika kwa sasa hivi. Na kama unavyofahamu kwamba inafikia hatua mji wetu wa Mtwara tunapata choroko, tunapata njegere na karoti kutoka Dar es Salaam. Na mimi nahamasisha vijana wa maeneo yale kwamba mradi ukikamilika ndio fursa kuchangamkia.
Okay.
Mboga mboga sasa hivi inalipa kuliko hata, mimi nilikuwa naambia kule juzi kwamba mboga mboga inalipa kuliko hata korosho. Unajua muda mrefu sana tumekuwa tukitegemea korosho. Lazima tufikiri nje ya korosho sasa. Lazima kuwe na mbadala. Hatusemi kwamba korosho hailipi, lakini ni vema kuwa na korosho na kitu kingine. Unaweza ukalima korosho vile vile unalima mboga mboga, unalima na ufuta. Kwa hiyo ni mradi nao tukiutekeleza, nitaacha legacy kwa sababu tutakuwa na jumuiya ya umwagiliaji, tutakuwa na vikundi vya vijana ambao watachukua blocks kule watalima karoti. Na unafahamu kwamba katika kanda yetu ya kusini hivi karibuni tutakuwa na mradi mkubwa sana wa LNG pale Lindi, mradi ambao utagharimu kama trilioni 70 hivi, na utaajiri watu wengi. Watu wale hawatakaa Lindi wote, makazi yao makubwa yatakuwa Mtwara. Kwa hiyo lazima tutumie fursa hii sasa kwamba tukachozalisha pale Arusha chini na Ngonja, soko lipo la uhakika. Ndio na hata mikutano yangu nahamasisha hivyo kwamba tusije tukashangaa kwamba LNG inatunufaisha nini, tuanze kujiandaa na fursa kama hizo kwamba tukilima mboga mboga soko la uhakika bado lipo. Kwa hiyo miradi miwili ikitekelezwa, hata nikistaafu nitasema kwamba kuna vitu nilifanya nikiwa mbunge wa jimbo la Nanyamba. Bandari yetu ya Mtwara haitachangamka kutegemea korosho tu. Lazima tuwe na mazao zaidi ya korosho, tuwe na wafanyabiashara wengi nje ya Mtwara ambao wanatumia bandari yetu kupitisha mizigo. Tukifanya hivi bandari yetu itakuwa imechangamka, itakuwa imetumika, na lakini na ajira kwa akina mama na vijana itakuwa imepatikana. Lakini swala lingine ambalo tumependa kama pamoja wabunge ni swala la pembejeo za korosho. Utakumbuka mara ya kwanza wakati tunaingia kwenye msimu kulikuwa na wazo la serikali kwamba mkulima achangie kiasi na muuzaji achangie kiasi ndo apate ile pembejeo ya korosho. Tukasema hapana. Kwanza kwa mazingira zao la korosho, kwanza export levy yenyewe tu ni mzigo tayari mkulima nao. Hata kama analipa mnunuzi, lakini mnunuzi anapanga hesabu zake kule anasema kwamba nitanunua kiasi kadhaa cha bei fulani ya korosho, wakati ameshapiga hesabu kwamba baadaye kuna kulipa kodi, ushuru wa kutoka korosho nje. Kwa hiyo anapunguza ile bei ambayo inaenda kwa mkulima ili baadaye akalipe ule ushuru. Kwa hiyo mkulima hapa ameshaumizwa tayari. Tukimuingizia hiyo makato mengine itakuwa ni makato makubwa. Na serikali ilisikia ile ikaondoa, ikatafuta fedha maeneo mengine, ikajaziliza pale na mkulima hakukatwa ile kwenye wakati wa msimu. Lakini la pili ni mabadiliko sasa ya sheria ya korosho. Utakumbuka yaliyotokea huko 2017 18, sipendi nirudie tena, na mpaka ile sheria ya korosho ikabadilishwa na fedha zote za Za export levy zikapelekwa kwenye mfuko mkuu, lakini tukaanza sasa kuiomba serikali kwamba tufanye marekebisho ya kifungu kile cha sheria ili fedha zinazopatikana kupitia ushuru wa kupeleka korosho nje, basi kiasi kiende mfuko mkuu, kiasi kirudi kwenye sekta ya korosho kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho. Na hii tulikuwa naambia serikali kwamba hata wenzetu wanaolima korosho, hii export levy, yani ushuru wa kupeleka kusafirisha korosho nje, ni hawafanyi kama chanzo cha mapato, wanafanya kwamba ni lengo, kwanza lengo la kodi yenyewe ni ili wanunuzi wa korosho wasipeleke korosho ghafi nje, wabangue huku ndani, na wakibangua huku ndani na maana kwamba watatoa ajira kwa watu wetu, lakini tutaongeza thamani na korosho tutaziuza zikiwa bei ya juu. Sasa hiki sio chanzo cha mapato kwamba fedha zote ingie serikalini, na hata wenzetu nchi zingine hawafanyi chanzo cha mapato, wakipata ile fedha wanapeleka nayo kwenye sekta ya korosho. Kwa hiyo nashukuru kwa serikali ya awamu ya sita imesikiliza kilio chetu. Mwezi huu, mwezi wa sita mwaka huu, wakati tunapitisha muswada wa fedha wa mwaka 2022, ile sheria ya korosho ifanywa mabadiliko kwamba 50% ya tozo la kupeleka korosho nje itarejeshwa Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kununua pembejeo za zao la korosho. Hii miaka miwili serikali imegawa pembejeo kwa wakulima bure, lakini ilikuwa inatafuta kwenye vyanzo vingine, hakuwa na chanzo cha uhakika cha kununua hizo pembejeo. Lakini sasa hivi kwa sheria ya fedha ya mwaka huu tumeweka sasa kwamba 50% irudi kwenye zao la korosho.
Mkakati huu wa serikali wa kutamani kuona Tanzania sasa zaidi ya mikoa hii 15, 16 inayozalisha korosho kuweza kuongeza uzalishaji wa tani 400,000 kwa mwaka huu wa 22 23, unahisi utafanikiwa baada ya kutolewa hizi pembejeo, au wewe kama mbunge nini maoni yako?
Kwanza sio lengo hili la mwaka huu. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi anasema itakapofika 2025 tufikishe tani 700,000, na tulikuwa tunaambia wizara, na bahati njema hata Mheshimiwa Bashe amekuja na wazo zuri kwamba lazima tuwe na zoni za mazao. Yaani ile kwamba Tanzania nzima ilime korosho, ile approach nayo ilikuwa sio sahihi sana. Lazima tuwe na mazao. Na wenzetu walioendelea, hata ukienda China leo kuna ukanda wa ngano, kuna ukanda wa pamba, kuna ukanda wa gesi na vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo hata namshukuru hata waziri wa kilimo na amekuja na wazo kama hilo kwamba zone kanda za kilimo, kwamba Mtwara hebu concentrate na korosho pengine na ufuta. Hivi vitu vingine mwachane navyo. Watu wa Shinyanga wafanye pamba na kitu kingine. Kwa hiyo kwanza tulikuwa na korosho inahitaji rasilimali. Rasilimali fedha, rasilimali watu, unaona, kwa sababu bado staff wa watumishi wa ugani bado ni wachache. Kwa hiyo tulikuwa tunasambaza sana kiasi kwamba hata matokeo yake kwa wananchi ilikuwa haionekani. Na hata huku tulikuwa tunazalisha, tunaenda jana kuzalisha korosho, ulikuwa uzalishaji unaanza kupungua. Nafikiri mwaka jana ndo tumeanza kidogo kuanza kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo nafikiri serikali ikijikita hivi hivi kwamba hiki kilimo kiende kwa kanda na tukaongeza nguvu zaidi kuwekeza kwenye korosho hasa kwa mikoa ya Mtwara na Lindi na Pwani wanapolima korosho, tunaweza kufikia malengo hayo. Lakini ile approach kwamba mpaka Rukwa si wapi alime korosho mikoa karibu 17, kwanza hata uwekezaji unafanya serikali kwa haonekani kwa sababu rasilimali chache unazisambaza katika maeneo mengi, kwa hiyo hata matokeo yake huwezi kuyaona.
Tulishuhudia serikali ilipatiwa mkopo wa bilioni 268 kwa ajili ya barabara ya uchumi hii ya Mtwara mpaka Masasi. Nyinyi kama wabunge, jitihada hizo za serikali zinazoendelea na michakato inayoendelea, sisi ama wananchi chini wanaona kama sintofahamu kwa sababu mambo hayaendi pengine.
Sio mambo hayaendi, lakini na kwa mwananchi wa kawaida ukimwambia hizo kwamba kuna no objection hakuelewi, kwa sababu watu wanataka matokeo, hawataki hiyo michakato au nini.
Ndio.
Na sisi tuna ipush serikali kwa njia zote, kwa vikao na wizara ya kisekta, lakini vile vile kwa kuuliza maswali bungeni na kuengage mawaziri husika. Ile fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ni kama deal imeshakuwa concluded.
Na kwamba kila kitu kimekamilika, lakini fedha za wahisani hizi zina mchakato wake, yani zina taratibu zake mpaka zianze kutolewa. Na kama utakuwa na kumbukumbu, mimi mara ya mwisho nilimuuliza wakati kwenye mwezi wa sita, nilimuuliza naibu waziri wa ujenzi kwamba ni lini sasa ujenzi utaanza, na wao wakasema kwamba wakipata no objection, yani ile sasa hivi document zote imepelekwa ADB, Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwamba tunataka kuanza. Haya, mtu wa fedha asema sawa, endelea. Unaona, akisema sawa endelea, inatafutwa, zinakuja taratibu za manunuzi sasa. Na barabara hii ina kwa sababu ya fedha yake kubwa na mradi mkubwa, inakuwa si tenda ni tenda ya kimataifa. Kwa hiyo pale kuna miezi kama mitatu. Sasa hii huwezi kusema kwamba huo ni urasimu, ni taratibu ambazo sheria ambazo tumezitungia sisi wenyewe kwamba kuna muda wa matangazo, kuna muda wa kufanya tathmini na muda wa kumwambia yule aliyekosa kwamba bwana umekosa na hivyo. Lakini matarajio yetu tuliambiwa kwamba mpaka kwenye mwezi wa 9 basi mkandarasi anaweza akapatikana na kazi ikaanza. Na uzuri wake kwamba serikali imeshajipanga, kwa sababu imeshajipanga, imejipanga vizuri kwa sababu kama tulivyokuwa kusema kule mwanzoni, kusiwe na mkandarasi mmoja. Kwa kilomita hizi 160 ambazo zimebaki, serikali imepanga kuwe na wakandarasi, kuwe na loti mbili kwa wakandarasi wawili. Mmoja aanzie Mnivata mpaka Mitesa kilomita 100 na mwingine aanzie Mitesa mpaka mjini kilomita 60 pamoja na kujenga daraja la Mwiti. Kwa hiyo kwa wao sisi serikali hatusemi kwamba hatuwapushi, tunawapushi, lakini majibu ambayo yanatolewa ni majibu ambayo unaona kabisa kwa taratibu za fedha za mikopo ya nje, taratibu zake ni hizi.
Yes.
Lakini kama sisi wawakilishi wa wananchi lazima tuendelee kuipush serikali ili mambo yaanze.
Naam, mkuu, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine utueleze tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi, na tunapoizungumzia sensa itafanyika Agasti 23. Michakato mingi imepita, we pia ni mjumbe wa kamati ya sensa wilaya ya Mtwara, pengine hamasa ya wananchi wako, uelewa na walivyojiandaa kuhesabiwa ifikapo Agasti 23 ikoje?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kwa maandalizi mazuri ya sensa hii. Nafikiri sensa za nyuma unafahamu, hata kama wakati ule hukuwa na chombo kama hiki, lakini hamasa kwa kweli imetolewa. Yaani kwa sasa hivi ukimuuliza mtu yote anafahamu kwamba kutakuwa na sensa ya 23. Kwa hiyo ile elimu kwamba kuna sensa imeshawafikia tayari.
Imeshawafikia.
Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo viongozi, wajumbe wa kamati za sensa ni kuwahamasisha sasa watu ili washiriki wakati wa mchakato. Yaani siku ile wajitokeze, lakini watoe ushirikiano kwa makarani wa sensa. Lakini ukimuuliza kwenye watu 10 kwamba bwana sensa inafanyika lini, nafikiri kama sio 9 watakujibu kwamba tarehe 23 Agosti. La sasa cha msingi hapo swala sio utambuzi wa tarehe, ni tunawahamasisha sasa kwamba ndio tarehe ni hiyo tarehe 23 mwezi wa 8, lakini tunatakiwa kutoa ushirikiano kwa makarani wetu wa sensa, tutoe majibu ambayo ni sahihi, tushiriki tukiwa na matumaini kwamba lile zoezi linatarajia kutoa taarifa sahihi ambazo serikali itazitumia katika kufanya maamuzi. Unaposema leo kwamba pembejeo zimekuja sio za kutosha, ina maana kwamba hatuna takwimu sahihi za wakulima wa korosho katika eneo letu. Ndio maana tukatumia uzalishaji wa msimu uliopita. Tukijitokeza kwa wingi katika kijiji kadha X, tukajulikana umri watu wazima waliopo kijijini watu gani, na watu wengi wapo pale kijijini kama wakulima, tutafanya makadirio sahihi ya pembejeo, tutafanya makadirio sahihi ya mahitaji ya maji na mahitaji mengine. Kwa kazi ya sasa hivi kubwa iliyopo kwa viongozi ni kuwahamasisha watu sasa tujitokeze siku hiyo tushiriki na tuwape ushirikiano makarani wetu wa sensa.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, hiki ni kipindi cha Morning Kuchele asubuhi ya leo, na tumeweza kusikia mahojiano na mjadala huu ambao tulikuwa tunafanya pamoja na mbunge Wa jimbo la Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, ambaye tumezungumza naye mambo kadha wa kadha asubuhi ya leo. Mimi sina la ziada, langu jina ni Kemkem wa Kemalkem, hadi hapo siku ijayo.